Padri atakubaliana na mimi ya kuwa kwa Biblia ni makosa, ni makosa kutumia maskini vibaya, ni makosa kudanganya maskini, ni makosa to take advantage of the poor, kwa sababu hata kama watu ni maskini sio wajinga, si ni kweli? Hata kama watu ni maskini sio wajinga. Kuna wale wanazunguka wanasema ati wao watatoa pesa wapatie watu kwa directly, ati bottom up, ati atoe pesa apatie kila mtu ambaye anafanya biashara ndogo. Unajua Kenya hii hata kama hatuna pesa wote, sisi sio wajinga. Na hata niwaambie tu kwa mfano, wale ambao wanafanya kazi ndogo ndogo, ile artisans, unajua artisans wale wako kwa market wanajenga maseremala, wale wanajenga vitu ya chuma, Kenya mzima ni milioni 7. Haya, wale ambao ni hawkers, si mnajua hawkers? Na wale wanafanya biashara kwa market, biashara na ambao tunawaheshimu na lazima tuwasaidie ni milioni 8. Sijui kama tuko pamoja. Wale ambao Kenya mzima ambao wanafanya small traders, I mean service providers, boda boda, watu wa saloon, wote ni milioni 3. Alafu wale wakulima wadogo wadogo, unajua ni wangapi? Kenya mzima milioni 4. Hao watu wote ni milioni 22. 22 million Kenyans in the informal economy. Ukiamua kuwapatia wote ati pesa 100,000, je, wanasema watawapea 100,000? Hiyo ni trilioni 2, 2.2 trillion. Na budget ya Kenya ni trilioni 3. Sio ni uongo? 2.2 trillion ati ndio bottom up kwa hao wafanyabiashara wadogo kwa budget ya 3 trillion. Tunaweza kuwa ni maskini lakini sisi sio wajinga. Na ukisema ni ile wanasema 20 billion, governor. If you give 20 billion to these people, kila mmoja atapata shilingi 900 kwa mwaka mmoja. Hapo umewasaidia. Njia ya kusaidia uchumi na wafanyabiashara na watu wadogo ni ile Musalia anasema. Kwanza tuache ufisadi, tuache kuiba. Tuache kuiba. Ya pili, tupunguze ushuru. Reduce the tax, it is too high. Hata gasi imepanda na 300. Akina mama, si mnajua mnatumia gas. Punguza hiyo tax, utaokota zaidi mingi kwa Wakenya. Alafu punguza budget. Hatuhitaji budget kubwa hivyo, kidogo. That is the real rejuvenation of the economy. So hiyo ndio ukweli ambayo na naomba padre na viongozi wa kanisa tusikubali uongo. Kenya tunaweza kuwa sisi ni maskini lakini sisi sio wajinga. Tutazidi kutembea na nyinyi tukihubiri amani, tukihubiri siasa ambayo inaleta Wakenya pamoja, ambayo itashikanisha mtu.